Tulichokuwa tunakifanya leo, tulikuwa tunafunga wiki ya orientation. Kama mnavyofahamu, wanafunzi wengi wameingia kwenye chuo chetu mwaka wa kwanza. Kwa hiyo wiki hii tulikuwa na orientation program na walipitishwa katika maeneo mbalimbali ya kitaaluma na maeneo ya maisha ya chuo, taratibu zilizopo pamoja na sheria wiki nzima hii. Kwa hiyo tulichokuwa tunafanya leo ni kuweka tu kwa jumla. Kwa juzi tulikuwa na wanafunzi wanaosoma cheti na diploma, jana tulikuwa na wanafunzi wanaosoma degree ya awali pamoja na wale wa degree za juu. Tulichofanya leo ni kujumuisha tu yale ambayo na kuwakaribisha. Kwa kikubwa sana tulikuwa tunawakaribisha wanafunzi kwenye Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Tumewaelezea kuhusu chuo chetu, kihistoria kimetoka wapi na hapa tulipo, lakini tumewaeleza chuo chetu kiko organized namna gani, vitengo mbalimbali vilivyopo chuoni, faculties, idara na pengine vitengo vingine vilivyoko nje ya chuo. Kwa mfano tuna taasisi ya elimu ya ushirika na biashara kule Kizumbi Shinyanga, tumewaelezea. Lakini kikubwa ambacho nilikuwa nawasisitiza ni maisha yao wanayokuja hapa, utaratibu ukoje, waangalie kwanza lengo lililowaleta hapa, na kikubwa tulichowaeleza, kwa sababu wengi ni wanafunzi waliotoka sekondari, utaratibu wa maisha yaliyokuwa walipokuwa kule sekondari uko tofauti na hapa. Kule unakuta kuna mwalimu wa zamu, kuna taratibu, kuna matroni na kila kitu. Lakini sehemu kubwa wanafunzi wanapoingia, maisha ya chuo kikuu yako wazi, yanatawaliwa zaidi na sheria na taratibu na zile tunaita kanuni na mambo mengi, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta wengi wanajisahau. Kwa hiyo tulichokuwa tunawasisitiza leo ni kwamba wajaribu kufuata sheria, wajaribu kufuata taratibu, wajaribu kuangalia sheria za mitihani, sheria za masomo, waangalie ratiba zao, lakini waweke sana kipaumbele kwenye masomo yao. Lakini tumewaeleza pia wamekuja chuo kikuu, maana ya chuo kikuu ni nini? Maana ya chuo kikuu ni nini, kutofautisha pengine na taasisi zingine za elimu kule chini walikokuwa. Maana ya chuo kikuu ni taasisi ya juu kabisa ya kitaaluma ambayo tunategemea inakuja kumbadilisha mtu tu, sio atoke hapa akiwa na cheti kina A zote, lakini atoke hapa akiwa amebadilika, akiwa na skills zinazomwezesha kuishi, zinazomwezesha kuajiriwa, zinazomwezesha kujiajiri. Tumewaambia sifa za mwanafunzi anayetakiwa kufaulu na kuishi maisha mazuri chuo kikuu, na hasa chuo kikuu cha Ushirika Moshi aweje.
Na hiyo ni changamoto, na mara nyingi hasa kwanza hili ni kundi la vijana, na kundi la vijana unajua, na hasa wanapotoka level moja kwenda nyingine, wametoka sekondari wanaingia chuo kikuu, wanakutana wanaotoka kwenye background na familia tofauti na mazingira tofauti. Kuna issues za mob psychology, kuna sasa hivi tuna social media inawa-affect sana pia, na globalization kwa jumla inawa-affect sana. Kwa hiyo wito wangu kwa first year wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, lakini pia na first year wengine wote, ni kwamba wanapokuwa wanaingia wanakuwa na malengo, wajaribu sana kuangalia kule wanakolielekea hilo lengo, wasiwe distracted njiani na vikwazo vyovyote vinavyojitokea. Challenges zozote wajaribu kuziovercome. Kikubwa sana wakiweza kufuata sheria za chuo, regulations zile zilizopo, lakini wajaribu kustrike balance katika maisha yao. Wajue kwamba kuna social life, lakini kuna pia maisha ya academic, yale yachukue nafasi kubwa kuliko maisha mengine.